Na niwaambie wanachama wa Simba na mashabiki, niwakumbushe. Mwalimu wa Simba Steven Barker toka aingie Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amecheza dabi nne na zidi ya Dar es Salaam Young Africans. Mwaka huu tumecheza dabi nne dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Mechi mbili tumecheza za ligi NBC. Mechi ya kwanza tumecheza Zanzibar tukatoka suluhu. Mechi ya pili tukacheza Meja ya Samuel tukatoka suluhu. Mechi ya tatu tuenda kukutana kwenye kombe la Muungano Zanzibar. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, vijana walipambana tukapata matokeo. Mechi ya nne tumekwenda kucheza na Yanga jana, ufunguzi wa ligi, Yanga amepata matokeo. Maana yake mwaka huu kwenye mechi nne Yanga amewini mechi moja na Simba amewini mechi. Kwa hiyo kimsingi dhamira na nia kuwakumbusha wana Simba yaliyopita na kuwakumbusha kwamba mwalimu Steven Barker toka ingie Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa anakaribia mwaka ndio kwanza mechi ya kwanza anapoteza. Yaliyopita si ndwele tugange, tunakwenda Bukoba kuisupport timu.
Nini kimeiferisha sasa Simba Sports Club kwenye mchezo hapo jana?
Kuna muda timu bora inaweza kukosa matokeo, timu ambayo ilikuwa sio bora ikapata matokeo. Kwa hiyo mimi naamini kama Kisugu jana timu bora imekosa kupata matokeo na timu ambayo ilikuwa sio bora imepata matokeo. This is the football.
Lakini uwanjani jana Yanga alionekana kuwa bora zaidi yako wewe. Wapi una ubora?
Siwezi kukatalia kwa sababu kila mmoja na mtazamo wake kwenye football. Kwa hiyo kama Singano mwandishi umeona Yanga waliokuwa bora, hongera, lakini mimi ukiniuliza kama Kisugu na imani kwamba Simba walikuwa bora.
Kwa nini umekuwa bora na usishinde mechi?
Na ndio maana nikasema awali kuna muda timu bora inaweza kukosa nini? Matokeo. Sasa Singano utakaporejea kuniuliza hilo swali utakuwa utendi nini? Utendi haki. Kwani wewe hujawahi kuona Singano kwenye maisha yako timu bora ikakosa matokeo?
Ipo, inatokea.
Basi amini jana timu bora imekosa matokeo.
Young Africans ambao wamekaa kwa muda mchache sana chini ya kocha mpya ndio ambayo jana imekutesa, na wewe timu ambayo umemaliza nayo msimu ndio ambayo jana umecheza dhidi ya Young Africans, lakini jana imeonekana kama Yanga ndio wachezaji wake amemaliza nao msimu kuliko wewe Mikoi Kisugu.
Kwanza Singano, nakushukuru umekubali timu bora imekosa matokeo, kwa sababu unaamini kwamba Simba ndiye aliyekuwa muda mrefu na timu yake. Yanga umefanya usajili mpya mkubwa. Kwa hiyo unathibitishia watu, unaniunga mkono kwamba Simba alikuwa bora lakini amekosa nini? Hongera. Hongera Singano. Unawaambia watazamaji na hili Singano unanisaidia kwa wana Simba kwamba Simba wako pamoja kwa muda mrefu.
Kwa nini wafungwe na Yanga?
Kwa nini wafungwe na Yanga, timu ambayo imesajiliwa juzi, imefanya usajili?
Albert ni wachezaji.
Maana yake unakwenda kuthibitisha Singano, timu bora imekwenda kukosa nini?
Kwa nini vilio kwa
Timu bora imekwenda kukosa?
Mimi siwezi kukila, lakini jana Yanga alikuwa bora.
Sio katalia kwa mtazamo wako mwandishi. Lakini kwangu Simba alikuwa bora isipokuwa tumekosa matokeo.
Vilio kwa mashabiki wa Simba Mikoi na kusema kwamba vurugu sasa hivi ni kwa viongozi. Hili kwako limekaje?
Ni mitazamo yao ambao mimi kama Kisugu siwezi kuwakataza. Kila mmoja na mtazamo wake kwenye mpira. Mimi mtazamo wangu nimesema alopita Sindole na Ganga yajayo. Najiandaa kwenda Bukoba kwenda kuisupport timu kwenye ligi.
Kwa nini usahau haraka hivyo kufunga?
Wao kama wana mitazamo yao wana haki katika hiyo mitazamo. Kwa hiyo mimi siwezi kuingia kwenye kichwa cha mtu na kwenda kumlazimisha mtazamo ninaona mimi ndio uone yeye. Leo hii kuna watu wameamka asubuhi wanamshutumu mwenyekiti wa klabu ya Simba. Kuna watu wameamka asubuhi wanamshutumu mwenyekiti wa bodi wa klabu ya Simba. Kuna watu asubuhi wameamka wanamshutumu kocha wa klabu ya Simba. Kuna watu wameamka wanamshutumu machawa kina Kisugu wanazidi kuongezana waandishi wa habari. Swali nikupe ofa, nani yuko sahihi?
Kila mtu anazungumza lake hapo Mikoi.
Wao
Wewe nisikilize Singano. Nisikilize vizuri. Nilichokiongea umenielewa?
Nimekuelewa.
Swali langu kwako, katika huo mlongo na kundi ambalo nililozungumza, nani yuko sahihi?
Wao wenyewe watatujibu kwenye comment.
Wao ndio waliouliza.
Mikoi hapo.
Ngoja, sio Mikoi. Wao ndio waliouliza.
Kwa hivi sasa ni bora watu wakaganga kutuliza pressure ili mambo mengine yaende.
Kwa hiyo nakubaliana na mimi kwamba ile usipita si Ngoja, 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 ngoja.
Lakini
Wewe ni mwandishi wa habari, una taaluma. Umekaa chuoni. Na hivi unavyozungumza kuna watu wanakwenda kufanyaje? Kutizama. Kwa hiyo kwa maneno yako unakubaliana na mimi kwamba iliyopita si tugange?
Lakini
Ngoja, ngoja, ngoja Ngoja, ngoja,
mimi siwezi kujibu hapo. Mashabiki wa Simba wanaumia Mikoi.
Ulikaa shuleni?
Mimi nimesoma.
Uliwahi kuona ile neno kwamba iliyopita si ndole tugange ajayo? Kwa hiyo mimi nasema iliyopita si
Mpeni baada nyingine. Mikoi, mashabiki wa Simba wanaumia.
Hata mimi nimeumia. Hakuna shabiki anayefurahia timu yake kufanyaje? Kupoteza matokeo.
Mikoi, tujiulize hili, mara ya tano kwenye ligi kuu Tanzania bara, Simba Sports Club dhidi ya Young Africans. Simba hajawahi kukusanya hata alama dhidi ya Young Africans.
Mwandishi, mimi naamini kazi ya uandishi wa michezo umeanza juzi. Nimetoa historia hapa.
Kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Nimesema nimetoa historia. Na nimesema mwaka huu tumecheza na Yanga. Mechi ya jana ni mechi ya 4. Mechi mbili tumecheza kwenye ligi ya NBC. Na nikasema mechi ya kwanza tumecheza Zanzibar, ndivyo sivyo?
Sawa.
Matokeo tukapata Bila bila.
bila bila. Kukusanya alama.
Mechi ya pili ukitoka bila bila unapoteza alama unakusanya.
Ukuchukua alama tatu dhidi ya Young Africans lakini.
Nisikilize. Nisikilize hilo lingine, nisikilize. Wewe ndio unauliza, sio mimi. Umesema Simba hajawahi kukusanya alama mara tano mfululizo. Wewe mwandishi Deriki, mimi nakujibu na kukumbusha kwa sababu najua uwezo wako. Nimesema muda sio mrefu, nimezungumza Yanga tumekutana mechi 4. Ukiondoa ngao ya jamii ya jana, ukiondoa kombe la Muungano, mwandishi nikumbushe mechi mbili zipi
za ligi kuu msimu uliomalizika?
Simba na Yanga matokeo yalikuwaje?
1-1. Nakuuliza swali dogo.
Tulia, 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 ngoja, ngoja.
Hapo hapo. Mara ya mwisho Simba Sports Club kuchukua alama tatu ilikuwa lini kwa Yanga Africans?
Ngoja, ngoja, tulia. Ngoja, ngoja tulia. Ngoja, hilo swali lingine sasa, swali lile. Deriki, kwanza waambie watu ulikosea, Simba amekusanya alama kwenye ligi ya NBC dhidi ya Yanga, waambie.
Alama tatu.
Mechi gani umekusanya alama tatu Mikoi?
Tumekusanya alama Zanzibar 1-1.
Alama tatu. Hapo mmegawana.
Hapo mmegawana.
Ukigawana unapata alama, unapata zero.
Unapata alama.
Kila mmoja amekusanya kutoka kwake.
Lakini imekuwa
Sikiliza, twende taratibu. Unajua waandishi mna shida. Ukitoa suruhu mnagawana alama, mgawani.
Mnagawana alama moja.
Kwa hiyo Simba amepata alama dhidi ya Yanga mwaka huu kwenye ligi ya
Unajivunia kupata alama moja dhidi ya Yanga?
Tutakwenda huko. Kwa hiyo Simba amepata alama mwaka huu kwenye ligi ya NBC dhidi ya
Yanga.
Mbona waandishi mjibu?
Sio kujibu.
Derrick ndio unauliza, usimtupie mpira. Wana Simba tumepata alama mwaka huu kwenye ligi ya NBC dhidi ya Dar es Salaam Africans. Tumepata alama 2. Na historia mwaka huu alama mbili tunaipata. Yanga kitendo alichofanya, wamekwenda kubadilisha bodi ya ligi, wamekwenda kutengeneza kanuni mpya. Mechi ya pili tunatoka 2-2, Yanga kukaa sehemu ambapo inastahili kwenye nini? Kwenye vyumba. Bodi ya ligi wakarudi wakatengeneza nini? Kanuni. Kwa hiyo mimi nakwambia mwandishi, tumepata alama zile Dar es Salaam Africans kwenye ligi ya NBC.
Kwa faida tu ya watazamaji, mara ya mwisho Simba Sports Club kukusanya alama tatu dhidi ya Young Africans kwenye ligi kuu Tanzania bara ilikuwa lini?
Mara ya mwisho
Young Africans kukusanya alama Simba Sports Club
hatujakusanya kwa muda. Hatujakusanya kwa muda.
Hii inaonyesha kwamba mnaendeleza unyonge kwa Yanga, si ndio hivyo?
Labda mtazamo wako.
Kwa misimu kwa miaka mitano Yanga ni bora.
Kwa sababu gani nasema mtazamo wako? Na mimi nasema nitajie mwaka huu Yanga amekusanya alama tatu kwa Simba.
Yanga
Twende taratibu. Twende taratibu, twende taratibu. Twende taratibu. Tutafika. Vichwa vyenu unavijua.
Sawa.
Mwaka huu Yanga amekusanya alama tatu kwa Simba.
Hajakusanya,
Kwa hiyo Yanga ni Ngoja twende taratibu.
Yanga msimu
Yanga ni kule tumekubaliana Simba hajakusanya alama tatu miaka karibuni kwa sababu ni mnyonge.
Mitano tuiweke.
Sawa, mnyonge tunakubaliana, ngoja.
Na tunakiri na wewe ni mnyonge.
Sawa, tunakubaliana.
Na unakiri kwa
Na mimi nakuuliza wewe Derrick. Mwaka huu Yanga kukusanya alama tatu kwa Simba tunakubaliana, tunakubaliana?
Nakukubali kwenye
Yanga ni
Yanga msimu
Yanga ni bora.
Ngoja, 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 ngoja.
Yanga anazidi kuwa bora kwa Simba.
Ngoja, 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 nisikilize wewe. Tunazungumza, tunaulizana, tunabishana.
Tunazungumza kwa hoja.
Kama tunazungumza kwa hoja, kama mtu hajakusanya alama tatu kwa mwenzake anakuwa ni
Nataka kusema Yanga ni dhaifu kwa Simba.
Ah, ngoja basi twende taratibu.
Unataka kusema
Kama mtu hajakusanya alama tatu kwa mwenzake anakuwa ni
Ni dhaifu kwa Simba.
Nisikilize Derrick, wewe ndio uliuliza. Kama mtu hajakusanya alama tatu kwa mwenzake anakuwa ni
dhaifu kwa Simba.
Kwa hiyo Yanga hajakusanya alama tatu mwaka huu kwa Simba anakuwa ni
Yanga msimu uliopita alikuwa ni unga unga mikoa, lakini umeshinda.
Ah, ngoja tulia basi, tuende taratibu. Kama unga kama mchele tunajuana hapa.
Sawa.
Kwa hiyo kama kukusanya alama tatu kwa mwenzako anakuwa ni nani?
Ni dhaifu.
Kwa hiyo Yanga mwaka huu hajakusanya alama tatu kwa Simba anakuwa ni Kwa hiyo Yanga ni
Ni dhaifu. Narudi tena.